Tambui wanaita kandoko kako na huko.
Kwa jina la Yesu.
Hata baba yako utamuovertake. Mimi naona hata huyu Jesse ako na ujinga. Kijana wake atakuwa mkubwa kumliko.
Atainuliwa nikae.
Wakicheza na Mungu si watakuwa chini ukiwa juu.
Kabisa.
Kamwambia enda waletwe na hatukai. Kwanza anasema hatukai hadi afike. Sema leo mbingu haitatulia
Leo mbingu haitatulia hadi nipatane nayo.
hadi nipatane nayo. Mstari huo mwingine 001.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa
Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Bwana akasema,
Hebu kumbe katabu kake unakutika unakotiko kidogo, kumbe aka kamutu hata kenyewe si kitu yenye haieleweki. Nasikia hata vile Biblia imeeleza. Lakini mwanzo kuna statement hazileti shangwe. Mwanzo kuna statement hazileti shangwe. Yaani ni kale kandogo na kanachunga makondoo na huko huko kwa msitu. Lakini I like, ninapenda statement ya namba 2, maana hii ninaona inaambatana na mbingu. Ninaomba statement yako iambatane na mbingu. Ninaomba statement yako leo iandamane na mbingu. Watu walikuelezea hivi mwanzo jana, lakini leo waanza kukuelezea vingine. Hati akaambiwa nini? Hii maneno zinikali. Hii ni mstari wa ngapi?
12.
Basi akatuma mtu naye akamleta. Unaona ameendewa, atakosekana. Ninaomba Mungu akitumana kwako usikose kupatikana. Ninaomba usiku wa leo, maana mbingu inakutafuta, hadi usikosekane. Ninaomba usikosekane kwa ibada ya leo. Mungu akianza kuachilia mafuta usikosekane. Yako na utukufu majina, yako na utukufu hii mafuta, hii mbanda hii, kuna kitu Mungu anataka kufanya. Ati nimependa hii jameni, kwa sababu akatuma mtu akamleta kwao, kwa maana ni kwao, akamleta kwa yeah. Kwa hivyo alikuwa bado wa hii mboma. Na mbona hakuwa anasemekana, hakuwa anaonekana? Si hata wangeanza mapema story waseme kuna mmoja hayuko. Kwa nini wangonjee hadi mbingu iulize? Hatambulikani. Umeelewa sasa? Lakini ni kwao. Madharau. Itabidi waache madharau. Kwa maana mbingu leo itaondoa madharau yao. Mbingu itaondoa madharau. Maandiko inasema
Naye alikuwa mwekundu.
naye alikuwa mwekundu. Sikia, huyu jamaa hata yeye hajabalala, hata kama ako kwa msitu, neema imemtosha. Hata kama kabisa hawakutambui, neema inakutosha. Utukufu wa Mungu umekukalia. Alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, ndiye malalo mano. Ana ile macho iko zaidi kwa ukiangalia hivi ndio unaona kwa mololo. Huyu jamaa yuko hivyo unamuona, ako sawa hata yeye. Hata kama hawamtambui, ako sawa. Mwenye macho mazuri, mwenye uso mwekundu. Kwa hivyo hata si mlangi kama mimi. No kindu kisewe, ojende jani ziki mene wake. Jamani mzuri, sijui kwa nini amekataliwa. Sijui kwa nini wanamdharau mchungaji. Kile kizuri kumbe ndicho kinakataliwa na ndicho kinadharauliwa. Kumbe umekataliwa juu uko mzuri. Kumbe wamekukataa juu wewe kuna urembo uko nao, kuna uzuri uko nao, kuna kitu uko nacho. Na hata wakikikataa mbingu haijakikataa. Hata kama wanadamu wamekikataa hicho kitu kizuri, hata kama wanajifanya hawakioni, mbingu inakitambua. Ati mwenye nini? Macho mazuri na umbo lake lilikuwa la mali safi. Sikia huyo sasa, mambo gani? Mali safi ndio nini sasa? Nyinyi mnakuanga na mambo. Mali safi inakuwa aje? Oh, ndio hiyo ya kupendeza. Oh, ndio mali safi. Sema mimi ndio ni mali safi.
Leo ni mahali safi.
Yaani Biblia mbona Biblia haijaita mali safi? Nyinyi mnapata revelation wapi nyinyi? Ama mmeenda theology mkaambiwa ni mali safi. Lakini Biblia inasema alikuwa mwenye umbo la kupendeza.
Hiyo ndio mali safi. Sema leo mimi nafanywa mali safi.
Leo mimi nafanywa mali safi.
Sasa hao wanasema wewe si mali safi, wao wapotelee mbali. Kumbe wewe ni kitu kizuri. Ni vile wanajifanya hawaoni. Amefika kwao, ameanza kuelezewa vile yako. Lakini mwanzo walimtambua ni mchungaji, mchunga kondoo na huko kandogo wako. Akabai kuwa kwa hawa katikati ya hawa wakubwa. Kama masikini yaka. Kazi yao ni kulisha kondoo, hakuna kazi nyingine kanaweza. Na kukaa Nairobi akaendi nyumbani. Hana kitu, anakaa Nairobi hana kitu. Anakaa Njenga Bible line Mlolongo. Hana kitu, I don't know which is which now. Lakini zote zinaelezea mtu mmoja. Mbona tu ni mtu mmoja anaelezewa. Awe ni mali safi, awe ni handsome, awe ni mwekundu, awe ni umbo nzuri, awe ni macho mazuri, mbona zote ni positive. Azi minus ni positive. Sema leo ni lazima nikuwe positive. Waliniona negative lakini leo nitakuwa positive. Hawanitambui lakini leo nitakuwa positive.
Amen.
Ai, kumbe zile vitu vizuri ndizo zinakatiliangwa. Mbona vile wao wameelezewa vitu mbaya mbaya, urefu, unono, lakini ona kaka kajamaa vile kanaelezwa vizuri, hata unasikia kurudia tena. Hebu turudie tena, maana hii vitu namba 12 inaleta shangwe. Ni mali safi kweli. Basi pati mbili inasema naye alikuwa mwekundu. Hata unasikia kukwama hapo kwa wekundu. Nani hapendi wekundu? Nani hapendi mali safi? Unasikia kukwama hapo? Sema tunakwama hapo. Maana hapa ni mali safi. Hapa ni vitu mzuri. Mwenye macho mazuri, we ana malalo. Akikuangalia amekuangalia wewe. Ushawaiona watu akitaka kuangalia mchungaji, lazima unaona kama ameangalia na kuna wewe. So hata akikuongelesha hujui ni wewe unaongelesha. Anamwambia wewe na unaona anaangalia kwa prophet kule ng'ambo ile. Lakini wewe ameangalia. Yaani Daudi macho yake yalikuwa ni mazuri. Yanalenga 90 degrees. Na ya kuchoma, haleluya. Ndio hiyo maneno, mambo ndio hiyo inaongezewa. Tena ya kuchoma. Kwa hivyo akikuangalia hivi lazima atakuvutia. Lazima utavutiwa na yeye. Hana roho ya kukataliwa. Mali ni safi. Mali ni safi hii. Lazima ukiangalia uvutiwe na hii mali safi. Inakuita tu. Tunaomba ukuwe mali safi. Kwa hiyo biashara si ukuwe mali safi.
Amen.
Tu wateja wakiona tu, watu wakipita ukiona hiyo kazi yako tu wanavutiwa. Maana macho yanachoma, yanavuta.
Kama ndio maana kalitumwa kakachomwa na jua.
Kakue at least kaharibiwe kiasi. At least kakunwa mithumbi kalua yenu kaharibiwe sura. Maana ninaona hawa wako na wivu. Zamba hii hawa wanaume wako na wivu na huyu jamaa. No wonder unaona Biblia imeongezea kipendeleo ya kumuelezea vile alivyo. Kumbe walitaka akakae huko kachomeke, kaparare, kangarwe ngware, kakue sasa kitu chenye hakivutii. Kakose kaache kuwa mali safi. Kaje na kuwa macho inachoma. Umbo iharibike. Sio wekundu maji kama mtu wani sasa akituma kuchunga na huko. Atachunga mwezi wa kwanza. Utauliza akikuja hapa, huyu ndio mlikuwa mnaita mambo gani haya? Mtashangaa nani huyu amekuja. Akiongea ndio mtajua ni ye. Ama labda akicheka utasikia Kiswahili yake tu ujue, oh, ama akiongea ndio utajua ni ye. Kumbe ametumwa kule. Achoma chomwe kule. Hii wekundu yaje kutusumbua. Hii mali safi yaje kutusumbua. We, kweli Mungu ako na mambo. Mstari mwingine wasema nini?
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Bwana akasema nini? Sema wee! Sema wee! Kufika tu hivi. Mungu akamwambia Samueli, ondoka, usichelewe. Umengojea sana. Ndiye huyo.
Huyo amefika. Huyu ambaye ni handsome amefika. Huyu ambaye ni mali safi amefika. Mwenye kupendeza amefika. Ndiye huyu ambaye Sauli amekataliwa akubalike. Huyu ndiye anakalia cheo, huyu ndiye anakalia kiti cha Sauli na ndugu zake. Kwanza anakalia vingi za Sauli na ndugu zake, na hata baba yake, hata na mama yake. Ninaomba ukalie kiti cha baba yako, ukalie cha mama yako, ukalie cha ndugu yako. Ni kwa maana hawakukuona wewe ni mali safi. Lakini ninaomba mbingu leo iseme, amuka mtume, amuka, ndiye huyo anakuja. Amekwisha fika, usichelewe. Wanaweza gonga hiyo pembe ianguke, ni wakizirani hawa. Kimbia haraka, ndiye huyo. Mungu asichelewe. Kumbuka alisema hatukai chini hadi afike. Ya, mambo gani haya? Ati Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndi. Soma 13.
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Wuwi.
Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Ya. Imetimia ama haijatimia? Ninaomba yako itimie siku ya leo. Ninaomba matamanio ya mbingu kwako itimie leo, wala isisuiwe wala isichelewe. Ni kwa maana Mungu alisema, Samueli alisema hatutakaa hadi aletwe. Alipotokea hivyo, kwanza akaelezewa vile alivyo. Mungu akamwambia ndio huyo, haraka upesi, huyo tia mafuta huyo. Mbele ya ndugu zake akatiwa mafuta. Na ile pembe haikuwa haina kitu, ilikuwa na kitu. Ninaomba mbingu iwe na kitu kwa ajili yako usiku wa leo. Ninaomba mbingu iwe imebeba kitu leo. Ninaomba mbingu iwe imebeba kitu leo. Ninaomba mbingu iachilie kitu leo. Ninaomba mbingu iachilie kitu leo. Isiwe haitabeba kitu, ni kwa maana wewe ndio ulikuwa unatafutwa. Hapo kuna Daudi, sema sasa ni mimi. Weka jina lako hapo, sema mimi. Kuna watu sema mimi Daudi, mimi Paulo, sema mimi Paulo. Mungu amenitia mafuta katikati na mbele ya ndugu zangu, na amenituma niende kule Rama. Ndau mwakithekane kana sio wakithekane. Naomba Mungu akupromote. Naomba mbingu ikupromote. Daudi wakati huu Mungu hataki kujua kondoo zimeachiwa nani. Mimi mwenye alituma mwendee ameachwa nazo huko. Don't mind. Walikupea kazi si yako. Walikutuma kwa kazi si yako. Naomba mbingu ikuendee huko. Na ukifika tu hivi isichelewe. Hadi kutume mahali ambapo Mungu anakutaka. Na Mungu akasema akamteua na akamtuma hadi Rama. Hajamtuma kwa kichaka tena. Hakumwambia hata aendee kondoo, sio hiyo wai munambo, sio wai mainuka. Shauri yake. Maana huko amelitaya. Hata kabisa, hata majina ni kama inasaulika. Hata hajasema vile anaitwa huyu mzee naye ni wa aina gani huyu? Na wengine mbona amewataja majina? Kwani huyu, kwani yaka akakuwa na jina? Madharau eh? Mockery. Mockery hiyo ni Kizungu. Mockery sasa inamaanisha nini? To mock people eh? Kudharau eh? Kushusha watu eh? Kuwaona wafai hawastahili. Hapa kuna watu wamekuwa mockery. Hapa kuna watu wamedharauliwa.
Wamekataliwa.
Wamekataliwa. Kwa hivyo ndio unaona hata ukiwa Nairobi upige simu nyumbani ukatae kupiga, nobody minds. Kuna mtu anajali. Watu wapewe promotion kwa kampuni, uachwe. They don't mind about you. Lakini mbingu inashughulika usiku wa leo. Nikuonyeshe watu hapa hawatambulikangi kwao. Uti umuongoza kamera ba. Daudi ndiye huyu. Tunaanza hapa.
Ndiye huyu. Daudi ni wengi. Daudi ni wengi.